Tunaanzia hapo jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Shilingi bilioni 35.7 zimekusanywa baada ya washtakiwa kukiri makosa. Kiasi cha shilingi bilioni 35.07 kimepatikana baada ya washtakiwa 243 kukiri makosa na kulipa fidia au faini kwa makosa ya uhujumu uchumi. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021 kesi 192 zilihitimishwa na njia ya washtakiwa kukiri makosa. Waziri Palamagamba Kabudi amesema zoezi hili ni endelevu na fedha zote zinawekwa kwenye akaunti maalum iliyoko Benki Kuu ya Tanzania. Hayo ni maneno ya Profesa Palamagamba Kabudi. Shilingi bilioni 35.7 zimekusanywa baada ya washtakiwa kukiri makosa. Tupo tayari kubadili sera na sheria ikiwa wadau watapendekeza. Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imesema ipo tayari kubadili sera na sheria ya vyombo vya habari kulingana na maoni ya wadau wa tasnia ya habari nchini Tanzania. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Wizara Daktari Hassan Abbasi akisema alipokuwa akifungua kongamano la wadau wa habari. Amesema wadau wakipendekeza maoni ambayo yanafaa kustawisha tasnia ya habari, serikali haitasita kufanya mabadiliko kwenye kanuni au sera ya habari. Ni maneno ya Daktari Abbasi akisema tupo tayari kubadili sera na sheria ikiwa wadau watapendekeza. Na huko mkoani Ruvuma, tembo 30 wavamia mashamba na kuharibu ekari 20. Kijiji cha Mbichi kimevamiwa na tembo 30 wakiwa katika makundi ya kuharibu zaidi ya ekari 20 za mazao mbalimbali. Wananchi wamepatwa na hofu ya kwenda shambani kufuatia chakula huku wakijipotea kwa kuokoka na kinyesi cha tembo kinachodaiwa kuwa ni dawa. Mkuu wa wilaya Namtumbo Sofia Kizigo amesema makundi ya tembo yanavamia kutokana na wafugaji na wakulima kuharibu ikolojia ya hifadhi na kusababisha tembo kutoka nje ya hifadhi. Tembo hao wamerejeshwa kwenye hifadhi ya Nyerere. Hiyo ni habari kutoka huko mkoani Ruvuma, tembo 30 wavamia mashamba na kuharibu ekari 30. Dar es Salaam, kipande cha Jangwani kinafanyiwa usafi kupunguza athari za mafuriko. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Ahmad Chande amesema ili kupunguza athari za mafuriko Dar es Salaam, kipande cha mto Msimbazi cha Jangwani kinafanyiwa usafi mara kwa mara na wakala wa barabara TANROADS. Amesema serikali imepanga kubadili eneo la bonde la mto Msimbazi kuwa eneo la uwekezaji wa fursa mbalimbali ambapo usanifu wa mradi umekamilika. Akiwa bungeni Dodoma, amesema utekelezaji wake utaanza baada ya kupata idhini ya serikali kuhusu matumizi ya fedha za mkopo kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Huyo ni naibu waziri Ahmad Chande akisema kipande cha mto Msimbazi kinafanyiwa usafi. UNITAID, bei ya vifaa vya kupima VVU vyashuka bei kuwa nafuu. Vifaa vinavyotumika kupima VVU ukimwi vimeshuka bei kwa asilimia 50, ambapo sasa vitauzwa kwa $2 sawa na takriban shilingi 4500 katika nchi zinazokidhi vigezo. UNITAID imesema vifaa hicho ni muhimu kwa nchi za kipato cha chini na kati ambako unyanyapaa umeshamiri na kuna changamoto za huduma za afya. Msemaji wa shirika hilo la UNITAID Eve Valdo amesema vifaa vya kujipimia VVU ni njia kuanza matibabu na kupunguza maambukizi duniani pamoja na kusaidia watu milioni 8 ambao wanakadiriwa kutofahamu hali zao. Hiyo ni habari kutoka shirika la UNITAID. Bei za vifaa vya kujipimia VVU vyashuka bei. Na huko nchini India, wananchi wapiga kura licha ya hali mbaya ya ugonjwa wa korona. Wananchi katika jimbo la West Bengal wanapiga kura katika awamu ya mwisho ya uchaguzi licha ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona kushamiri.
Kumekuwa na hofu jimbo hilo litakuwa kitovu kipya cha mlipuko kutokana na kampeni zenye mikusanyiko mikubwa kufanyika. Visa vipya zaidi ya 17,000 vimerekodiwa West Bengal katika saa 24 zilizopita. India ina rekodi zaidi ya visa milioni 18 vya COVID-19 baada ya maambukizi mapya milioni 3,374,000 kurekodiwa. Vifo vimefikia 20,432. Na huko nchini Marekani haina lengo la kuvutana na Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ana lengo la kuzidisha mvutano wa Urusi pamoja na kiongozi wake Vladimir Putin baada ya kuwekwa vikwazo. Biden amesema hayo katika hotuba yake ya kwanza bungeni ambapo ameongeza alimueleza wazi kuwa Putin kuwa hawalengi kuchochea mvutano, lakini vitendo vinavyofanywa na Urusi vina athari. Kuhusu mahusiano ya taifa hilo na China, Biden amesema wanakaribisha ushindani huku akisisitiza Marekani haitoacha kujitolea kwenye masuala ya haki za binadamu. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden haina lengo la kuvutana na Urusi. Ni kauli ya rais wa Marekani Joe Biden akisema Marekani haina lengo la kuvutana na nchi ya Urusi. Na katika michezo na burudani, UEFA Champions League, timu ya Manchester City kutoka Uingereza yang'ara ugenini. Mchezo wa nusu fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League kati ya PSG vijana kutoka nchini Ufaransa dhidi ya Manchester City vijana kutoka katika taifa la Uingereza umemalizika kwa ushindi wa Manchester City kwa kupata goli 2-1 wakiwa ugenini huko nchini Ufaransa. Mchezo wa marudiano kati ya timu hizo utapigwa Jumanne ya wiki ijayo ya Mei 4 mwaka 2021. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Ulaya. Timu ya PSG vijana kutoka huko nchini Ufaransa baada ya kukubali kipigo kikali kabisa cha goli 2-1 kutoka kwa mahasimu wao klabu ya Manchester City kutoka katika ground la Etihad Stadium pale jijini Uingereza. Manchester City imeweza kufanikiwa kupata goli 2-1 huku goli la pili la Manchester City likiweza kuwekwa kimiani na mchezaji kutoka katika taifa la Algeria, huyo ni Riyad Mahrez, baada ya kupiga faulo kali kabisa iliyomshinda kipa wa PSG na kuweza kutinga kimiani. Mchezo utarudiwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021 ni pale katika uwanja wa Etihad Stadium katika nchi ya Uingereza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.